Tumepata fursa katika kipindi hiki wachimbaji wa Tanzania, fanyeni kazi ya kuzalisha, mlipe kodi, wachukieni wanaotorosha madini, mjilinde wenyewe kwenye uchimbaji wenu, asitokee mtu akapoteza maisha kwenye shughuli za uchimbaji. Zingatieni usalama mahali mnapochimba, simamianeni na ninyi wenyewe kwa kutumia kamati zenu za usimamizi, ambianeni ukweli, msipambane kusema uongo na kusambaza uongo. Uongo haulipi. Sekta hii imejaa watu wengine ni wachimbaji wa sururu, wa excavator, wa sokomoko, na wako kundi dogo.
Ni jambo jema sana kupeana leseni leo katika namna ya kwenda kufanya kazi, lakini kama itaonekana kama kuna mtu anasumbua, hataki kufuata maelekezo na utaratibu, swala la kukunyang'anya hiyo leseni wala halitakuwa la kumconsult mtu yoyote. Yaani ni swala la kusema tu. Sasa wewe ukisema nitamwambia fulani, nitamwambia fulani, nitamwambia fulani, utakuwa unamwambia wakati leseni tumeshafanyaje? Tumesha, na tukinyang'anya ya kwako tunakupa kikundi kingine.
Afisa madini wa Tabora, hawa watu watakaokuwa wanafanya kazi zao hapa ni lazima wakauze madini yao sokoni. Tumeelekezwa hivyo na serikali iliyo madarakani. Katika kuuza madini yao sokoni na kuelekeza, nisione unatoza kodi zaidi ya 6% ya mrabaha na 1% ya inspection fee. Ukienda kinyume na maagizo haya, nimeongelea kuhusu kodi za madini. Ukienda kinyume na maagizo haya, serikali imekwisha ondoa kodi ya VAT na serikali imeshaondoa kodi.
Nina furaha kupata leseni, na furaha sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wanakikundi naomba tuheshimu kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu. Imeshirikiana kwa nguvu zote, kwa upendo na pia kwa amani. Kwa hiyo jamani, mimi